Assalamu alaikum.
Sawa, 30.
Vipi hali zenu jamaa? Mambo sawa? Sawa khair.
Ni Bombo.
Ala.
Bombo. Bombo Mwamlola.
Ala.
Bomba Mlola.
Salam. Ala.
Bombo, Bombo, Bombo.
Mambo sawa? Sawa.
Bombo Mlola.
Kuna bombo ya Maganzoni na bombo ya Mlola.
Bombo.
Na kaya Bombo iko wapi?
Kaya Bombo ndio hii iko hapo juu.
Seti kabisa. Watu wasimame wapi? Jua liko huko eh. Sasa mpaka uje kihivi fai. Teke.
Kwa hapa sio?
Ndio kwa tuangalie.
Kwa hapo hapo. Sasa tutapata mtu mmoja ambaye ataongea.
Tusimameni hivi.
Atakayeomba maji. Tujeni hapa.
Tusimameni hivi. Faiz, tuambie. Tujeni hivi, tuelekee kule.
Tuomba maji. Tutaka kisima Bombo, Bombo.
Mtaa uitwaje? Bombo. Bombo Mlola, kaunti ya Kilifi.
Kwale.
Kwale.
Kwale huko.
Kwale, Bombo Mlola. Na msikiti wa swala watu ngapi? Swala za kawaida?
30.
Assalam Bombo Mlola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa baadhi, tuko Bomba Mlolo, kaunti ya Kwale, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuitikia mwito wa mandugu zetu hawa, na wana ombi lao, na ombi lao wahitaji kisima hapa, na kisima kitakuwa kikisaidia jamii, lakini pia kwa upande wa pili kitakuwa kikiwasaidia waumini wanaoingia katika msikiti kama huu. Kama unavyoona, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao ni sababu ya msikiti kama huu kujengwa. Lakini la kusikitisha ni kuwa maji ya kutawadha hawana. Ili wapate maji ya kutawadha ni sisi tuunganeni pamoja, mimi ninayezungumza hapa pamoja na nyinyi, tuweze kutuma michango na tuweze kuwachimbia kisima hapa, tutafurahi sana.
Hapa ni Bombo Mlola, na sisi hapa shida yetu kama ulivyosikia maji, alafu pia taa, na pia ikiwezekana twahitaji maendeleo, na maendeleo hapa ni watoto wapate madrasa, watoto wasome. Elimu kidogo hapa iko chini. Twashukuru alhamdulillah walimu wako, lakini msaada wenyewe ndio huo. Hali ya anga, maisha huku sio kama mashambani, lakini twahitaji msikiti pia moto hauna, ikiwezekana pia mtusaidie moto, mtuletee moto, na hauko mbali, ni uwezo tu kuvuta tu kama magongo mawili matatu mpaka hapa msikitini. Kwa hivyo twashukuru, twaomba msaada. Maji ndio muhimu kabisa, tuchimbiwe maji. Assalamu alaikum.
Gharama ya hayo magugu mawili mpaka moto ufike hapa, labda mwishapewa quotation na fundi ama?
Tulipawa
Naam.
quotation tulipawa ni ilikuwa kama takriban 190,000 hivi, gharama yote ya huo moto. Asante.
Magogo mawili haya. Kama matatu. Basi pia tutafurahi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, iwapo tutapata mfadhili pia aweze kusimamia upande wa huo moto. Moto una dharura kubwa ya kuweza kusukuma mahitajio mahala pale ambapo pahitajika moto. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba tukipata moto pia utaweza kusaidia kwa upande mkubwa. Nafikiri haina haja kuelezea faida ya umeme.
Assalamu alaikum. Mimi naongea kwa niaba ya watu wa Bombo Mlola. Twashukuru alhamdulillah.
Hapo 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 hapo.
Twashukuru alhamdulillah kwa kupata msikiti, lakini tungependa kupata walimu ili watoto wetu waweze kupata elimu.
Alafu jambo lingine, sisi tunapata tabu na maji. Tungependa mtufanyie haraka tupate huo moto, alafu tupate na hayo maji, kwa sababu sisi tupata tabu sana kwa hayo maji. Tunataka kuswali kweli, lakini wakati mwingine maji hatuna. Sisi twa nini, tungependa sana hilo pendekezo hilo la maji na moto. Mtufanyie bidii tupate maji, kwa sababu ibada bila maji haiwezi kufanyika. Yaani kwa jumla mambo yote maji ni muhimu. Kwa hivyo mtufanyie bidii tupate maji na moto ili tuweze kufanya ibada kwa kikamilifu. Asante.
Basi tutaendelea kuwarai ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, ili tuweze kupata huo moto. Moto ndio unaocheza dori kubwa ya kuweza kusukuma maendeleo yoyote. Ukikatika moto kila kitu kinakatika. Nafikiri tumezoea sisi wakati unapokatika moto katika tauni zetu huko, kwa madakika tu huwa tukilalamika kwa nini moto umekatika, kwa sababu bila moto mambo yote yanastop pale nyumbani. Ingawa maji ndio kila kitu, lakini pia kwa upande wa moto pia tutaona ni kama hayo maji. Ikiwa tumekuja kuchimba kisima, utahitajika moto ndo uweze kuwakisha ile mashini na mashini iweze kupandisha maji. Kwa hivyo tutafurahi iwapo kabla hata hatujapata kisima cha maji, kwanza tupate ufadhili wa moto inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuombeni Mungu jamani.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika hilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni mukijumuika wanazuoni.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.